Habari za muda huu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Enoiz Media, naamini una afya njema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa naona hivi vyama viwili Chadema na CCM vimeamua kusakamana kwa kila namna. Kila mmoja anapofanya vikao vyake lazima mzungumzie mwenzake, hususani hawa viongozi ambao wamechaguliwa hapo juzi wamekuwa wakitupiana maneno ya hapa na pale kwa kila mmojawapo. Sasa leo hii tena makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi bara, hapa namaanisha Stephen Wasira, kwenye leo alikuwa kwenye uzinduzi au kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi huko mkoani Geita. Sasa amezungumza mengi sana, lakini kubwa alilozungumza ni kumshauri mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana ya Tundu Antipas Lissu, kutumia 4R za Rais Samia Suluhu Hassan kukifanyia mabadiliko chama anachokiongoza. Akizungumza katika uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa CCM mkoani Geita leo hii Jumatano Januari 29, 2025, Wasira amesema Lissu ameshindwa kuliongoza baraza kuu la chama hicho kuchagua wajumbe wa kamati kuu ambao amedai walikuwepo ukumbini. Na mshauri Tundu Lissu, yeye ni fundi wa reform. Sasa aireform Chadema. Wamemaliza mkutano mkuu, wajumbe wa baraza kuu wapo. Sasa kwa nini hawakufanya uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu? Ameahirisha hadi Machi. Wabembeleze utumie 4R za Samia kuleta maridhiano ya chama chenu cha Chadema, alisema Stephen Wasira. Zikiwa zimepita siku kadhaa toka Chadema wafanye uchaguzi wao ambao ulifanyika Januari 21, 2025, au Chadema ilifanya mkutano mkuu katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine ulimchagua Lissu kuwa mwenyekiti baada ya kumshinda Freeman Aikael Mbowe na Charles Odero. Januari 22, 2025 ilikuwa baraza kuu likutane, ikiwemo kuchagua wajumbe wa kamati kuu. Uchaguzi wa wajumbe uliahirishwa hadi wakati mwingine. So hayo ndiyo ambayo yalikuwa yamefanyika kwenye mkutano huo wa Chadema. Sasa leo hii Wasira anajaribu kumshauri Tundu Lissu kwamba uahirishwaji wa hicho kikao haukustahili. Zaidi zaidi kunaonekana kuna mpasuko ndani ya chama chao. So ambacho anatakiwa akifanye Tundu Lissu ni kwenda kuzikopi na kuzipesti zile formula ambazo anazitumia rais wa Tanzania au rais wa nchi hii ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Samia Suluhu Hassan, ambapo yeye alijitanabaisha kabisa alivyokuwa anaingia kwenye uongozi wake kwamba anatumia 4R ambazo zinamsaidia kwenye maridhiano pale ambapo anahitaji kukaa na kuyaweka sawa mambo ambayo hayako sawa. Sasa naye Stephen Wasira amejaribu kumshauri Tundu Antipas Lissu kwamba anaweza akazitumia hizo formula ambazo Rais Samia Suluhu Hassan anazitumia ili aweze kufanikiwa kwenye kukifanya chama chake kiwe na umoja, kwa maana ya kama yeye anang'ang'ana kuhusu kureform, basi ajaribu kureform chama chake kama ambavyo yeye anapambana kutengeneza katiba mpya, basi na yeye inabidi akifanye chama chake kiwe kipya. Huyo alikuwa ni Stephen Wasira ambaye bado anaendelea kumtafuta Tundu Lissu kwa maneno. Sasa sijajua Lissu atamjibu nini kwa huo ushauri aliompa. Ni kweli Lissu atatumia hiyo 4R au Lissu ataendelea na mambo yake? So tusubirie tuone ni kipi ambacho kitatokea kwenye hii vita ya Lissu, lakini pia na Stephen Wasira. Hawa wote ni viongozi wapya ujue. Hawa wote ni viongozi wapya ambao alitangulia Stephen Wasira kupewa katibu msaidizi kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini sasa akafuata pia Tundu Lissu kupewa wenyekiti wa chama cha Chadema. Sasa hivi inaonekana wanatafutana kweli kweli, na kila mmoja anatengeneza hoja zake. So tuone ni kipi ambacho kitatokea mwisho wa siku.